Mimi hapa ndipo niliolewa na marehemu Warishkao, tukaja hapa, sikuenda kwa mke wa mtu yoyote, anileta hapa ni porini, kulikuwa na tea, tunakaa hapa, watu wapita, tukapunja mbuga pale juu, tukakaa na mbuzi, tukakaa. Mungu akanijalia mtoto akafa, tukamzika pale, tukarudi tukakaa pale, barabara ikaingia ikatuondoa, kapunja sasa. Serikali ikatuambia tafuteni pahali pana nafasi mkarudishe mbuzi yenu na ng'ombe yenu, hapa kunavunjwa barabara inakwenda hii Arusha. Akavunja barabara, sisi tukarudi hapa, tukaja tukakata mbuga hapa, kulikuwa Tandika, kulikuwa Tindika hapa, tukakata hapo kidogo, tukaweka hapo boma na mbuzi, tukakaa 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 tukakaa, lakini niendelea kulima ile sehemu iliachwa ni barabara, niendelea kulima, niendelea kulima, nikajifungua mtoto wa tatu akafa, sasa nikazika pale.
Kwa jina naitwa Amfares Kimaro, ni mtoto mkubwa wa Bibi Odilia Wariskao. Huyu ambaye tunapingana naye ni dada yetu, anaitwa Frida Wariskao. Frida alichukua hilo eneo baada ya kupewa na ndugu zake. Na ndugu zake walitudhulumu sisi kwa sababu sisi tulikuwa ni wadogo, tuko shuleni. Wachanga kabisa, tuliachwa wachanga. Mpaka tunakuja kukua baada ya kugawiwa ile eneo tukaambiwa ndio la kwetu, ndio kaka zetu wakachukua. Kaka zetu wakachukua hilo eneo, wakasema kwamba wanatusomesha, lakini ikawa ndio malipo ya pale wanalima. Mama alikuwa analima, mama alivyokuwa analima wakamfukuza. Walivyomfukuza ndio ikabidi sasa yeye aendelee kukaa kwao. Kesi ya kwanza ikazungumzwa akiwa kwao, ikaisha, akarudishiwa vitu vyake, akakaa tena, wakaja wakamfukuza tena kwa mara ya pili, akaondoka. Sasa hiyo mara ya pili ndio ikawa ndio muda mrefu umechukua. Mimi nasoma, bibi hana mahali pa kukaa, anaishi huku na huku, nyumba za kupanga, nyumba walibomoa hao ndugu zetu. Basi ndio baada ya hapo sasa ikawa ile nilipomaliza chuo mwaka wa 75 mimi nikaanza kuulizia ile eneo. Nikauliza, kaka zangu wakaanza kunizungusha mara huku mara hivi. Nililima mwaka mmoja, wakamwambia dada yao aoteshe, mdogo wao huyo wa kike aoteshe.
Okay, labda pengine mgogoro ulidumu muda mrefu na nini. Hebu tuanzie sasa kesi zilipoenda mahakamani na mpaka wananchi.
Haya sawa, ndio nakwenda hapo sasa.
Twende hapo.
Ile 95 ndio kesi ikaja kwanza ikaingia kwenye kanisani. Kanisani tulikuwa tunatafutiwa usuluhisho. Usuluhisho wa kanisani ukashindikana. Ndio tukapelekwa mahakamani. Tukaanza kata. Tulivyoanza kata wakasema jamani huyu mama apewe haki yake. Tukaondolewa kata, ndio nani yule mama akakataa. Akiwa ndio Frida akakataa, akapeleka wilaya. Wilaya kule akashindwa. Ikapelekwa mkoa. Mkoa wakasema huyu mtu mwenye kudai ile eneo ni nani? Ikaonekana mwenye kudai eneo ni Bibi Odilia. Na Bibi Odilia alikuwa anadai eka zake 3 na makaburi ya watoto wake. Sasa jaji akaamua akasema hii kesi ifutwe ianze upya. Ile kufutwa na kuanza upya ndiko hapo mwenzetu anakosimamia, anaona kwamba yeye alishinda wakati hakushinda. Iliambiwa Hii haki ipatikane kama inavyostahili. Ndio bibi akafungua kesi nyingine Mahakama Kuu. Mahakama Kuu ndio 2017 ikapitisha kwamba bibi apewe eka zake 3 za kikamilifu. Na jaji alitembelea eneo hilo akaja kupaona kabla hajatoa hukumu. Ndio mpaka hapo sasa. Baada ya hii hukumu sasa ikakaa, akawa hafuatilii. Tukienda mahakamani tunaenda sisi upande mmoja, upande wa pili hauji. Tunaenda upande mmoja, upande wa pili hauji. Ndio msajili akaamua kwamba sasa naomba niite kwa mara ya mwisho ije nije mtoe hukumu. Msajili akatoa summons, tukachukua summons tukampelekea, tukapelekea wakili wetu, wakili wetu akampelekea. Baada ya summons akaja mtu kutoka kwenye hiyo advocates wake ambao ni Ngalo Advocates. Alivyokuja huyo nani mtu aliyokuja ana represent, tukaambiwa kwamba nani msajili anaumwa. Kwa hiyo tukapangiwa tarehe ya mwezi wa 4, ya mwezi wa 5. Tarehe ya mwezi wa 5 ndio amekuja sasa. Hakuja, wao hawakuja, sisi tukaenda. Tulivyoenda ndio ikatolewa hukumu mwaka huu mwezi huu wa 5,
Hukumu inasemaje?
tarehe 4 mwezi wa 5 ndio akasema nani msajili akauliza anachotaka huyu bibi ni nini? Tukasema sisi anachotaka ni ardhi yake eka 3. Ndio wakili nani msajili akasema njooni mkachukue barua ya eviction. Tukaje ikafuatwa baada ya wiki moja. Ndio akaletewa sasa. Alivyoletewa eviction ndio hapo anashtuka, anasema sijajua, sijui nili nani apili yangu haikusikilizwa. Sasa sisi hicho tunawaachia mahakama wachukue haki yao, watende haki yao.
Mahakama imetoa muda gani yule bibi aondoke pale?
Siku 14 na zimesha elapse.
Kwa hiyo
Bibi anaenda polisi sasa, sisi hatujui kinachompelekea kule kwa sababu tunajua ilishakwisha kesi. Na sisi tulikuwa tunasubiria broker apate maaskari wakuja kumuevict pale. Ndio tukaambiwa tusubirie kidogo kwamba kuna haya matatizo ambayo huyu bibi amekwenda kuyatoa na wapambe wake. Ndio hiyo. Tunataka yeye aheshimu maamuzi ya mahakama kwa sababu mahakama zote ameshindwa. Sasa kinachomweka pale ni kitu gani? Aheshimu maamuzi yale. Na ni mahakama kuu, sio mahakama za chini. Dokumenti ya kufojiwa hakuna. Yeye akitaka aizilete hizo documents zionekane, lakini hakuna document. Kwa sababu kama document ingekuwa imefojiwa, then ingeonekana kwenye mahakama kuu. Sasa hakuna document iliyofojiwa.